Ni kama jana, ila kuchomoza jua leo ni tafsiri kuwa siku 100 za utumishi wako zimefika. Hongera Waziri Innocent Bashungwa kwa kutimiza siku 100 Wizara ya Ujenzi. Ni mwanzo wa vingi vizuri ulivyopewa ramani ya kutufikisha tulikokuamini. Kwa siku zako kadhaa ofisini, tayari Watanzania wameanza kuona dalili ya mema yajayo. Sio mtu wa kuzungumza sana, ila vitendo vyako vinaongea sauti kubwa mno. Juhudi kwenye wakandarasi wazawa, maana hii ndio mbinu sahihi ya kukimbizana na ajira. Watu tayari wana familia ya nyuma zao na waliosomea ambacho wanahitaji kuonesha jinsi kinavyoingizia kipato. Wape nafasi wengi zaidi na watakulipa ubora, kwa sababu wana shauku ya maendeleo kama ilivyo kwako. Mazingira mazuri kwa wafanyakazi site limekuwa kwenye kipaumbele chako Mheshimiwa Waziri. Binadamu anadumu kwenye uweledi mkubwa akiwa katika mazingira mazuri ya anachofanya. Eneo ulipo panaweza kuathiri saikolojia ya kila kitu. Mheshimiwa Bashungwa, tamko lako limeweza kuwafanya wapangaji wakala wa majengo kulipa kodi kwa wakati. Ni msisitizo wako uliowaibulia hali na wao kuelewa kuwa kodi ina maana kubwa kwenye shughuli za kinchi kama ujenzi. Lipo ndani ya uwezo wako na umelitimiza. Mheshimiwa Bashungwa, tunakutegemea wewe, tumekutegemea wewe kwenye kuamua TAMESA kujiendesha kibiashara. Mpaka sasa hakuna neno zuri zaidi ya asante kwa kuonesha moyo ule ule wa kufanya kazi kama tulivyokuamini awali na mama kukupa beji ya ujenzi. Bado hujatuangusha na hatutegemei hilo. Kila la kheri Innocent Bashungwa. Wizara ya Ujenzi kwenye viganja vyako, tunaamini ipo sehemu salama zaidi. Kazi iendelee.